Pamoja na afya yako. Bila kupoteza wakati, nimlete mtumishi wa Mungu, mhazina mkuu wa dhehebu letu na pia mkurugenzi wa kurugenzi ya mipango ya Mito ya Baraka Church. Amekuwa baraka tangu amesimama, tarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Karibu sana Bishop.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninawakaribisha tena nyumbani kwa Bwana. Ni alasiri njema Bwana ameifanya tufanyike wanafunzi. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako na msaada wako. Tumekusanyika watoto wako machoni pako. Wewe uliyesema mkiwa wawili watatu nami niko katikati yenu. Tumeona uwepo wako toka tulipoanza ibada yetu. Tunaamini utakuwa na sisi zaidi katika kipindi hiki ambapo tunaenda kufundishika kupitia neno lako. Tusaidie, kiti cha enzi kiwe pamoja nasi. Tunajipatanisha na kusudi kwa ajili ya mchana wa leo, maana si kwa akili zetu wala kwa uweza wetu, lakini kwa Roho wako utatuwezesha. Nami mtumwa wako unisaidie, nifanyike chombo kwa ajili ya kuleta ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumeomba haya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana nyumbani kwa Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, siku yetu ya 4 katika semina hii ya uamsho. Baba Bishop, Mama, Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuwatia nguvu katika kusimamia kusudi hili lililoko mbele yetu. Viongozi wote, kila mmoja katika nafasi yake, Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Basi nami niko mbele yenu tena, tushirikishane katika hatua nyingine tunapoendelea kujifunza kwa habari ya uamsho ndani ya kanisa, kwa habari ya uamsho kwa mtu binafsi, kwa habari ya uamsho katika jamii, kwa habari ya uamsho ndani ya kanisa, kwa habari ya uamsho hata katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumwamini Mungu pamoja kwamba wakati uliotengwa kwa kusudi hili hakika utadhihirika. Haleluya. Utadhihirika. Haleluya. Mungu amelipa gharama kubwa kwa sisi kuweza kufika muda huu na haya yote kuweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukiwa katika siku yetu ya 4, na jana ilikuwa ni siku ya 3, tuliona jinsi ambavyo neno la Mungu limefanyika sheria ya ufalme wa Mungu, na kubwa zaidi kwamba neno la Mungu tunalojifunza, tunaloliamini, Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita katika maandiko mengi, ninaamini tulipiga hatua. Hebu nione mkono wako kama katika hilo lilitusaidia jana kupiga hatua kwa habari ya kuelewa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu kimsingi ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama neno lile ni roho, basi uwakilishi wake ulipowekwa katika maandishi ni sisi tu kutusaidia kuweza kusoma na kuelewa, lakini kimsingi neno ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliona jinsi ambavyo sifa nyingi za neno la Mungu zilivyo, kwamba neno la Mungu linaumba, kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na tuongoza, kwamba neno la Mungu ni silaha, kwamba neno la Mungu lina uzima, kwamba neno la Mungu lina uweza mkubwa sana. Na Yesu Kristo kwa maneno yake anasema hilo neno la Mungu likae kwa wingi sana ndani yetu sisi ambao tumefanyika wanafunzi wake. Haleluya. Siku ya leo tunaenda kuangalia tena mhimili mwingine mkubwa Mfumo wa maisha ya ufalme, imani. Mwambie jirani yako imani. Imani ni mojawapo ya nguzo kubwa sana na ni topic mojawapo kubwa sana iliyozungumzwa katika kitabu cha Biblia na katika maisha yetu binafsi. Lakini ni vizuri mwanzo kabisa tukajitofautisha, kwa sababu imani pia huwa tunaitamka sana katika maisha yetu ya kawaida. Ninaweza nikasema ninaamini kabisa kesho nitakwenda Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka mipango yangu yote sawa, kesho ninakwenda Morogoro. Si ndio tunavyosema? Nina uhakika kabisa, ninaamini ndugu yangu amesema kesho kutwa atanipatia msaada fulani. Ninaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo imani hizo za namna hiyo sio imani tunayoenda kuiongelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hizo tunazoambizana katika maisha ya kawaida sio imani tunayoenda kuiongelea hapa. Na baadaye tutakuja kuona kwamba kimsingi hatukutakiwa kuziita imani au kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulipojifunza kwa habari ya sifa mojawapo kubwa ya neno ni uwezo wake wa kuumba. Pale mwanzo tunaambiwa kabisa Mungu katika utatu alipoanza kuumba, Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya maji na Mungu ndipo alitoa neno, alafu vitu vikaonekana. Kwa hiyo uzima na uumbaji uko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno hili linapokuja katika maisha ya muamini linaleta kitu kingine, linazalisha kitu kingine, linaumba kitu kingine kinachoitwa imani. Imani ni zao la neno la Mungu. Imani haipatikani hewani. Imani inazaliwa kutokana na neno nililolipokea lililokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na imani haizaliwi kwa neno tu ambalo limekaa, ni neno ambalo nimelipokea, neno ambalo limekaa ndani yangu. Hilo neno likiwa ndani litazaa kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani sasa ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi waliotangulia kutuandikia Biblia, imani imeongelewa sana katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 11, wengi tumeisoma na leo tutaipitia mara nyingi nyingi sana, kwa sababu ndiyo kitabu ambacho kimebeba sana suala la imani katika Biblia yetu, japo kama tutaenda na maeneo mengine. Haleluya. Kwa hiyo Waebrania 11 mstari wa kwanza kabisa unatambulisha kwamba basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwao, ni udhihirisho wa mambo yasiyoonekana bado. Haleluya. Imani ni uhakika 100% kwa mambo yanayotarajiwa kutokana na neno la Mungu na kwa mambo ambayo hayajaonekana bado. Kwamba ninaposikia neno la Mungu na kulipokea, lile neno la Mungu limebeba kitu, lina mimba ya kitu ndani yake. Inawezekana neno lile likasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ina maana ndani ya hilo neno kumebebwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakapolisikia lile neno kwamba ndani ya neno hilo kuna uponyaji, nitakapopokea ninajenga imani ya kupokea uponyaji kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kingine, qualification yake nyingine, kwamba imani itakuwa halisi au relevant mpaka pale ambapo kitu hakijadhihirika. Siwezi kusema ninaamini kwamba atanipa daftari, lakini nimeshaliona ndio niseme nina imani. Nikishapokea imani imekwisha, haina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani inabebwa kwenye tarajio la uhakika. Na kwa nini tarajio la uhakika? Ni tarajio la uhakika kwa sababu tulijifunza jana kwamba neno la Mungu halisemi uongo, halipungui, halichelewi, si ndio? Maadamu ni neno la Mungu limesema, tuna uhakika litatenda. Isaya 55:11, kwamba yeye Mungu akiachilia neno ni lazima lifanye makusudi ya lile neno. Kwa kutokea hapo, Mungu ambaye anataka kuboresha maisha yake kupitia imani na mahusiano yake na Mungu ni lazima awe katika viwango vya kuamini 100% kabla ya udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya udhihirisho, kwamba madam hili ni neno la Mungu, basi nina uhakika kilichobebwa ndani ya neno la Mungu kitapatikana hivyo hivyo kabla ya kuona. Hapo ndio penye mtihani, na hapo ndipo tunapotakiwa kanisa kukua, kwamba katika uamsho huu imani zetu ziongezeke, kwa sababu tumesema neno ndio mbegu ya imani. Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10:17, neno la Mungu linatuambia namna hii: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba, asante, tunathibitishiwa hapa kwamba hiyo imani ili izaliwe, uwe umelisikia neno la Kristo, ndipo upate lile tarajio lililoko ndani ya lile neno. Na kabla halijadhihirika uwe na uhakika kwamba kilichosemwa ndicho kitakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu hiyo imani ni, tuseme, ni kama qualification ya mtu anayemwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote ndani ya neno tulijifunza jana, kwa sababu neno ni roho, halishikiki. Kwa ina maana hilo tarajio halishikiki. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anamwamini Mungu kupitia hili neno ni lazima awe kiroho, yuko juu, sio kimwili, kwa sababu kwa mazingira ya mwilini yanaweza yakapingana kabisa na lile neno. Na mara nyingi ndiyo hivyo, mazingira ya mwilini yatapingana kabisa na kile kitu kilichosemwa kwenye neno, lakini mnatakiwa sasa niamini 100% kwamba kwa sababu ni neno la Mungu hiki kitu kitafanyika. Huo ndio mtihani wa muumini, na hapo ndipo tunataka tupige hatua za kukua katika uamsho huu. Imani zetu ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo tumesema, neno la Mungu ndio mbegu ya kuzaa imani. Na tukisikia kitu kinazaliwa, manake kina sifa ya kukua, si ndio? Na kama kina sifa ya kukua, kinaweza pia kikawa na sifa ya kufa. Kwa hiyo imani huzaliwa, imani hukua, imani inaweza kufa. Imani inapimika. Ipo imani ndogo, inaweza ikawepo imani kubwa. Imani inaweza ikabadilika. Jana nilikuwa nayo ndogo, leo niko nayo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imani ndiyo sarafu ya kupokelea vitu vya kiroho.
Kwa kadri ya imani inavyozidi kubwa kubwa, ndivyo tutapokea vitu vikubwa toka kwa Bwana. Imani dhaifu haiwezi kupokea vitu vikubwa. Ni kama vile ukiwa na pesa chache huwezi kununua vitu vingi. Kwa tukiwa na imani kubwa tutapokea vitu vingi na vikubwa ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na Mungu mwenyewe pia anajivunia sana mtu mwenye kumwamini. Haleluya. Waebrania 10 mstari ule wa 38, neno la Mungu, Mungu mwenyewe anasema namna hii. 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini kama akisitasita, sina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookolewa kwa Kristo Yesu tumefanyika wana wa Mungu, tumefanyika wenye haki wa nani? Wa Mungu. Jana tulijikumbusha, Yesu anasema maneno yangu yakiwa kwa wingi ndani yenu, ombeni jambo lolote. Manake huyo ni mwenye haki wa Mungu. Lakini Biblia inatuambia yeye Mungu anampenda huyu mtu mwenye haki lakini mwenye imani, sio kusitasita. Changamoto za imani, changamoto zinazokutana na Mkristo au muumini katika imani zipo nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikumbuka Yesu alipokuwa na wanafunzi mara nyingi katika huduma yake, kuna mahali alisema, mama, imani yako imekuponya, si ndio? Kuna wakati aliwaambia wanafunzi, mbona mna imani haba, si ndio? Kuna wakati akasema, imani yenu ingekuwa hata ndogo kama punje ndogo ya haradali, mngefanya hivi na hivi, si ndio? Hiyo swala lilimsumbua sana Yesu akiwa na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara chache alisema mkushika neno. Alikuwa anazungumzia imani kwa sababu neno walikuwa wamelipokea. Lakini kuna mazingira yalikuja yakaleta changamoto katika eneo la imani. Imani inakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Inakutana na changamoto kwa sababu tuko katika maisha halisia ambayo mara nyingi yanaenda kinyume na lile tulilolipokea. Tunakumbuka Petro alipomwambia Yesu, kama ni wewe niambie nitembee na mimi juu ya maji nifanye nini? Nikufate, si ndio? Neno lilipomjia Petro kwamba njoo, alikuwa na imani, si ndio? Si tunaambiwa alipiga na hatua. Alipiga, lakini baadaye kitu gani kilitokea katikati yake? Alipoona upepo, yani macho yake akatoka kwa Yesu, akakata hivi akaona mbona dhoruba na Yesu yuko pale, itakuwaje? Tunaambiwa alipoangalia ule upepo, alizama. Nini kilibadilika? Imani yake ilitishwa. Muulize jirani yako, imani yako isitishwe. Katikati ya dhoruba usitishwe. Matukio mengi yanakuja yanatingisha imani yetu. Yesu akamwambia Petro, nimekuombea imani yako isifanye nini? Isitindike. Kuna wakati tunatindikiwa imani. Imani pia inapata changamoto muda unapokuwa mrefu wa kusubiri. Nimemsikia Mungu kasema kwenye jambo hili ninaenda kupokea. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Binti ambaye aliahidiwa kwamba huyu ni mchumba anaenda kuolewa, anaona kwamba sasa hapa nadhani sio. Si tunajua hata kanisani mtu anasema sasa ngoja nikajaribu kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu lile Bwana alilosema ni kama linachelewa. Muda pia unafanya nini? Unaleta mtikisiko katika nini? Katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yetu tunayoishi yanaleta mtikisiko. Katika uamsho huu Bwana anaenda kutusaidia kwamba imani yetu isije ikatindika kwa namna yoyote ile, kwa sababu tumemthibitisha Mungu kwamba neno lake halipungui, neno lake halibadiliki, neno lake halisemi uongo, neno lake ni neno la uhakika na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusome Warumi tena 1:17. Warumi 1:17. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika injili ya haki itokanayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo katika njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunaona kabisa neno la Mungu linatuthibitishia imani hadi imani, kiwango hadi kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tuko hapa tayari sisi ni wenye imani, wala usipate shaka. Kwa nini? Kwa sababu uliposikia kwamba Yesu anaokoa, mwana wa Mungu amekufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, njoo mpokee Yesu. Kilichokuleta ni nini? Ni imani. Haleluya. Wanaotaka kumpokea Yesu wapite mbele, ulipita mbele, kilichokuleta ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani hiyo iliyokuleta kwa Yesu inatakiwa ianze kukua. Kuna siku ulikaa kichwa kikakuuma nyumbani, ukasema lakini nimejifunza kwamba Yesu anaponya magonjwa. Si ajabu hata kupiga simu kwa shemasi wala mzee wa kanisa, ukajiombea mwenyewe, kichwa kikafanya nini? Kikapona. Ukasema yee, kichwa kimepona. Imani yako ikafanya nini? Ikaongezeka. Bado ipo nafasi, kiwango mpaka kiwango mpaka kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haijatuficha. Nadhani hata tulipokuwa tumejifunza na mwalimu aliyepita, mpaka ipo karama ya imani, si ndio? Viwango vya kina Joshua vya kusimamisha jua vile ni karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vya kina Elia vya kusimamisha mvua zile ni karama. Kwa hiyo ina maana pana nafasi kubwa sana ya kufikia viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua hata hii dunia ilipoumbwa iliumbwa kwa imani, si ndio? Mungu akasema na iwe miti na nini, miti natenga bahari na nchi, vikafanyika. Ile ni perfection ya Mungu ya imani. Kwa sisi ambao tumeitwa, tumeokolewa, tumezaliwa mara ya pili, tunaishi maisha ndani ya ufalme wake, ametuvuvia ile nafasi na sisi ya kukua viwango vya imani. Nisiridhike, usiridhike ulipofika. Nafasi ya kwenda imani hadi imani ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi hiyo ipo. Chochea ili viwango vya imani viongezeke, kwa sababu viwango vya imani vinapoongezeka manake najiharakishia kupokea mambo makubwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamkumbuka yule mama aliyetoka damu miaka mingi wakati wa huduma ya Yesu, si ndio? Alikaa peke yake akasema, nitakwenda, nitashika vazi lake, ninajua nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile ilikuwa ni imani. Bartimayo kipofu, Yesu alipokuwa anapita wakamsonga songa sana, lakini yeye akang'ang'ania tu, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Ilikuwa ni imani. Kwa imani inang'ang'aniwa, imani inafanyiwa kazi, imani ni mchakato. Huwezi ukakaa tu ukasema yani tu imani itakuja. Ni mchakato wa kulishika neno, kutafakari neno, kuamini neno, kusoma hata Biblia, hata hivi habari tulizopewa za watu waliotutangulia zitutie moyo kwamba kama ilifanyika hivyo kwa Ibrahim, kama ilifanyika hivyo kwa nani, nami kwangu itafanyika, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia pia inatufundisha kwamba imani bila matendo itakuwa inakufa. Haleluya. Imani bila matendo itakuwa inakufa. Ni lazima imani iambatane na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumejikumbusha tena mstari wetu ule wa kuteka nyara mwaka huu. Baada ya kusikia neno hili, nadhani ndani imani ya kupokea imeshainuka, si ndio? Imeshaongezeka, si ndio? Lakini imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Tutakapozidi kukaa na kuelekezwa nini tufanye ili kweli tuteke nyara, tupige hatua.
Vinginevyo mwaka utaisha hatutateka. Lakini neno limesema ni kweli, limebakia pale pale. Na wengine watashuhudia kwamba mimi nimefanikiwa hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wewe utaona kama labda Mungu hakupendi. Hapana. Imani bila matendo imekufa. Ni lazima tuchukue hatua za utendaji ili kwamba imani yetu ipate kutuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tutajifunza kidogo kwa habari ya mashujaa wa imani. Biblia ina mashujaa wengi wa imani, lakini leo tutawaangalia wawili ambapo itatusaidia sisi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu sana habari ya Nuhu, tunafahamu sana habari ya baba yetu wa imani Ibrahim, si ndio? Hawa watu wote ni mashahidi au ni mashujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamesimama katika pande mbili tofauti. Na Roho Mtakatifu jioni ya leo anapenda tujifunze, turejezee yale walioyapitia ili atusaidie na sisi kutusogeza katika haya ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukiangalia ile Waebrania 11 tunakuta habari zao pale. Waebrania 11 tunakuta habari za mashujaa wengi wa imani na hawa wawili wakiwemo. Tutaanza na Ibrahim. Ibrahim ni baba yetu wa imani, si ndio? Biblia inasema 11:17, Waebrania 11:17. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa na Mungu alimtoa Isaka kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda ili neno kujaribiwa saa nyingine linatusumbua kwa sababu mahali pengine katika Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu. Haleluya. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Sasa tukisema tena hapa Mungu alimjaribu Ibrahim inakuwa kama ni contradiction, lakini hapana. Ni Kiswahili kimekosa maneno mawili tofauti. Tukisoma Biblia ya Kiingereza, hili jaribu alilojaribiwa Ibrahim linaitwa test. Yale majaribu mengine ya shetani yanaitwa temptation. Kuwa tempted manake ni ndio jaribu ambalo linatoka upande wa shetani kukuletea matamanio ya kukupeleka kwenye dhambi. Ndio pale Yakobo anasema mtu asije akasema anajaribiwa na Mungu, bali kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, na hiyo tamaa na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hii ni test. Kwa Ibrahim, kwa Ayubu haikuwa temptation, ilikuwa ni test. Yaani Mungu anaruhusu upite kwenye jaribu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisoma hapa kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu, tusione kama alimpeleka kwenye mambo mabaya, hapana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kwa imani Ibrahim alipojaribiwa na Mungu alimtoa Isaka kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahim? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alimwahidia uzao Ibrahim kwamba uzao wako utakuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wako utakuwa mwingi. Na Ibrahim akiwa mwadilifu akakamata lile neno la Mungu kwamba ni kweli, maadamu ni neno la Mungu ni hivyo. Lakini jaribu lake kubwa lilikuwa muda. Tumesema muda unatingisha imani zetu. Akakaa miaka mingi, zaidi ya miaka 25 akisubiri mtoto wa ahadi. Na mengine yaliyotokea nadhani tunayakumbuka. Na baada ya kuja kumpata sasa mtoto wa ahadi tayari Isaka huyu hapa, Mungu tena anasema nitolee huyu afanyike sadaka. Manake umteketeze na ile ahadi niliyokupa kwamba utakuwa na uzao wa mataifa utajaza bado ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu Anaitwa baba wa imani kwa sababu alifanya nini? Alishinda. Haleluya. Alishinda huo mtihani aliopewa na Mungu. Neno linasema yeye aliyekuwa amezipokea ahadi za Mungu alikuwa tayari kumtoa mwanae aliyekuwa mwanae pekee kuwa dhabihu. Tumeahidiwa vitu vingapi na Mungu ambavyo vinakuja kwa faida yetu binafsi, pamoja na hili neno ambalo tumepewa mwaka huu, kwamba mwaka huu 2024 tunaenda kuteka nyara, tunaenda kuongezeka, tunaenda kupokea, tunaenda kubarikiwa. Haleluya. Tunaenda kupokea vitu vingi vizuri. Ndiyo maana Mungu amelitoa kwa uhakika. Nasi tumelipokea kwa furaha, tumechangamka. Haleluya. Lakini tukiangalia mazingira, mimi na wewe tunafahamu, si ndio? Mazingira yenyewe ya kuteka nyara ndio haya. Ukijiangalia kwenye familia changamoto zilizopo, kazini changamoto zilizopo, biashara changamoto, mtaani changamoto, kila mahali pagumu pagumu, lakini neno linasema tutateka nyara. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo imani ya Ibrahim itusaidie kwamba katika mazingira magumu, kwa sababu Mungu amesema nitakuongeza, utakuwa na utajiri, watoto wako watakuwa wengi zaidi ya nyota za angani, utabarikiwa uingiapo utokapo, mpaka utaitwa baraka. Huyo ni Mungu. Mazingira yote yanakataa, lakini tutateka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimtembelea Ibrahim leo, angetuambia ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini mwisho wa siku alishinda. Maombi yetu jioni ya leo kwamba ile imani ya Ibrahim iliyoweza kumsustain zaidi ya miaka 25 kusubiri mtoto wa ahadi, na baada ya miaka kadhaa 12 kumtoa tena huyo mtoto. Unajua japo kama hakumchinja kumteketeza, lakini alikuwa ameshamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuweza kukitoa kile kile kimoja ulicho nacho kwa kuamini kwamba huyu Mungu aliyesema ataniongeza, ataniongeza tu. Haleluya. Si ajabu mimi na wewe tukaletewa jaribu kama alivyoletewa baba yetu. Pale tulipotegemea kwamba ndo tunateka nyara, tukaambiwa sasa hiki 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 toa, kampe yule pale, hiki hapa toa, fanya hivi, hiki hapa toa, tenda hivi. Tena mbona inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunasaidika. Haleluya. Haiwezi ikabakia tu kwamba Ibrahim baba yetu wa imani, shujaa wetu, na sisi tunatakiwa tuwe mashujaa wa imani, si ndio? Haleluya. Kama Biblia ingekuwa inaongezwa, tunatamani na sisi tuongezwe mle, kwamba kwa kweli mwaka ule 2024 lile tukio lilopita nalo umestahili kuwa shujaa wa imani. Mwambie jirani yako, maombi yangu uwe shujaa wa imani. Ni faida na ni baraka kuwa shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya baba yetu Ibrahim ambayo alipita nayo itusaidie jioni ya leo kujitengenezea mazingira, kujitengenezea profile kwamba mimi ninatamani ile imani, na maadamu tumemwita ni baba wa imani, kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi sina shaka hata kwa baba yetu Bishop hapa ni mtu wa imani, kweli si kweli? Imani ya masafa marefu, imani isiyochoka, imani isiyokata tamaa, imani isiyoangalia mazingira, imani iliyosimama. Hiyo ndiyo imani inayompendeza Mungu. Katika uamsho huu kanisa, tusimame na imani. Mambo mengi yanayotutokea ni kwa sababu tumefika mahali ni kama tuna suffocate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahangaiko hata mpaka ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Tunaona mwendo umekuwa mrefu, imani inaanza kufanya nini? Kupungua. Hata Yesu alisema, je, nitakaporudi nitakuta imani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusipoilinda imani kama ilivyozaliwa, inaweza ikafika mahali ikadumaa, isikue, na ikafika mahali ikafa kabisa, ikaondoka. Haleluya. Ni lazima kuilinda imani. Biblia inasema ilindeni imani mlivyoipokea, ni kuilinda. Imani ni silaha, inatusaidia kuzima mishale ya adui.
Haleluya. Kila wakati tunarushiwa mishale ili kwamba tukate tamaa. Hofu ni adui wa imani. Hofu ni roho kamili, adui wa nani? Wa imani. Umelisikia neno vizuri, umelipokea neno vizuri, kwa kweli ni mwaka wa kuteka nyara, na umejipa amani kabisa kwamba lazima nitakiri kila nitakapoomba asubuhi, mchana, jioni, lazima nijipe moyo, lazima nikiri, lazima niumbe kwamba ni mwaka wa kuteka nyara. Lakini hofu inakuja, wewe utateka wewe kweli? Wewe mwenyewe ujioni. Kataa, hiyo ni roho na sauti ya shetani. Bwana amesema tunateka, tunateka. Haleluya. Bwana amesema tunateka, tunateka. Roho amefunua neno kwamba tunateka, tunateka. Hata ikiwa saa 12:30 tutateka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imani itatupeleka mbali. Imani itatusaidia kupokea vitu vikubwa. Imani itatustiri. Imani itatuhifadhi. Tuondoe hofu, tuondoe mashaka, tuondoe kukata tamaa, tusimame na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo maombi yetu tutaomba sana imani kwamba neno hili likatuzalie matunda. Haleluya. Inawezekana yakaja mambo magumu sana hapa katikati ya mwaka, tukakuta tumeshapoteza direction, lakini hili neno halitapoteza direction. Haleluya. Maadamu limetoka kwenye kinywa cha Bwana halitapoteza direction. Usiache imani yako ikachukuliwa na mawimbi au na upepo mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Shujaa wetu wa pili ni Nuhu. Ile sura ya 11 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, kwa imani Nuhu alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayajaonekana bado, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa yake, na kwa imani alihukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka ulimwengu wa wakati ule ulipofika mahali ulitenda dhambi na uharibifu mwingi. Mungu akajipatia mtu anaitwa Nuhu, akamsemesha kwa habari ya ghadhabu yake inayokuja ya gharika. Akamwambia Nuhu, ili ujiokoe wewe na familia yako na maelekezo nitakayokupa, anza kujenga safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Nuhu amewekwa kwenye listi ya mashujaa wa imani? Ni kwa sababu toka alipopata taarifa ya kujenga safina kwamba gharika linakuja, ilipita miaka mingapi? Miaka mingapi tunakumbuka? 120, ambao sasa hivi hata uhai wa mtu ni wachache sana wanafika huko. Kwa ulikuwa ni uhai wa vizazi. Umesikia neno, tengeneza safina. Mimi Mungu ninaleta gharika litakaloharibu ulimwengu mzima. Miaka 120 unatengeneza safina, na Biblia inatuambia wazi, ukienda kusoma kule Mwanzo, alikuwa anadharauliwa na watu, wanamkejeli. Maana watu wa kizazi kile walikuwa ni watu wa kupenda anasa kama tulivyo sasa hivi. Wanapenda anasa. We hivi wewe toka ulivyoanza kujenga hii safina, wewe mbona mjinga sana? Yaani mambo yote magumu machafu ya dharau yalimjia. Na alikuwa na kila sababu ya kufanya nini? Ya kukata tamaa. Mbona muda ni mrefu sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tahadhari aliyopewa Nuhu kwa habari ya kujenga safina ili ajiokoe pamoja na jamii yake wakati wa gharika ni sawa na kanisa sasa. Tumepewa taarifa ya kwamba nyakati hizi tulizonazo ni nyakati tunasubiri nini? Unyakuo na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kanisa linazimia moyo. Kanisa linazimia moyo. Kanisa linapoa imani ya kusubiri unyakuo kwa sababu muda unaonekana ni mrefu. Wakristo kwa imani hii tulionayo ni imani ya kuamini kwa habari ya unyakuo na uzima wa milele, si ndio?
Lakini kuna wakati tunataka tukawa tunakumbushana. Muulize jirani yako, unaamini unaenda kuishi milele? Anakumbuka? Anang'ang'ania? Analo tumaini, ameshika hiyo imani kwamba upo uzima wa milele na ninaenda kuishi milele. Kama Kristo alivyofufuka, nami nitafufuka, nitaishi milele pamoja na Bwana. Kwamba kama ni leo, kama ni saa hizi unyakuo unakuja na mimi hapa sipo, naondoka. Una uhakika huo? Umeshika hiyo imani? Au mambo haya ingia toka, tumeenda Kariakoo, sijui tumefanya kazi, tumerudi, tumechoka, tumepanga nyumba, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Polepole yanaanza kupunguza nguvu ya tarajio lile linalokuja kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka kuna Ukristo mwingine unaosema Yesu mbona alishakuja zamani? Si ndio Bishop? Watu wameibuka wanasema jamani, hapa inavyoonekana Yesu alishakuja, tujamuona tu. Tuendelee tu na maisha. Imani zinatokea hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine zinapoteza zaidi. Kuna mwingine amenyanyuka amesema yeye ile kwamba Yesu atakuja imemtuma yeye. Yeye ndio sijui nani, Yohana sijui mwaminifu, sijui mtumishi mwaminifu, si wa siku za nini. Na watu wengi wameshaenda huko. Wanasema huyu huyu. Yaani Yesu alivyosema yale, kumbe amemtuma ni huyu. Watu wamefanya nini? Wanachoka. Imani inafanya nini? Inapotea. Biblia inasema wazi kwamba hata hizi siku za mwisho zisingefupishwa, wengi tungefanya nini? Tungeishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu la pili jioni ya leo, tunaenda kuomba kwa habari ya uamsho ndani ya kanisa, kujua kwamba majira na nyakati za unyakuo zipo zinakuja, na kwamba kila aliyeamini kupitia Kristo Yesu ashike sana imani ya kuishi milele, ya ufufuo, ya kunyakuliwa na ya kuja kwake Yesu Kristo. Katikati ya vurugu nyingi, katikati ya mambo mengi yanayoendelea, tusipoteze hiyo imani. Tuliombee kanisa. Kama vile Nuhu aliendelea kulijenga safina lile, na sisi tuendelee kupalilia wokovu wetu, tuendelee kujitunza, tuendelee kuhimizana, tuendelee kuombeana, tuendelee kutiana moyo. Yesu Kristo anakuja. Yeye amesema neno lake, majira nyakati zitapita, lakini neno lake halitafanya nini? Halitapita. Tusijifariji kwa namna yoyote, tusidanganyike kwa namna yoyote. Yesu Kristo atarudi mara ya pili, na kabla hajarudi kushuka tutanyakuliwa kwenda mawinguni. Haleluya. Kufumba na kufumbua tutanyakuliwa. Haleluya. Na watakaonyakuliwa ni walioko tayari. Imani ya utayari ni changamoto kubwa, sio ndogo. Na ndio maana juzi tulipokuwa tunajenga msingi wa mahusiano yetu na Mungu tulisema toba ni mfumo wa maisha wa kila saa, kila dakika, kujipatanisha na Mungu. Sio wa kusubiria mpaka labda Jumapili kwa Jumapili kwamba nitafanya hivi. Hapana. Ni wakati wote kujitakasa, kujitakasa, kujitakasa. Wakati wote kudumu katika uwepo wa Mungu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Na ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Walio sahihi watakuwa wamenyakuliwa. Hiyo imani hiyo atatusaidia sana shujaa wa imani Nuhu, ambaye katikati ya kudharauliwa, katikati ya muda mrefu kupita miaka na miaka, na watu kumwambia wewe unaona kama vile unachanganyikiwa, ndivyo itakavyokuwa hata kwetu. Haleluya. Mvua zikaanza kunyesha, Biblia inatuambia watu wakasema hizi ni kama zile zilizotabiriwa za El Nino. Zikaendelea kunyesha, wataalamu wengine wakapanda juu ya mapaa, wakapanda juu ya miti. Kuna wakati mwingine mvua kama hizi zikitokea, anasema labda Mungu anatukumbusha tu, tunaangalia angalia, alafu angalau akili hata ifanye nini? Ifumke. Hata nilipoangalia tena hata ile tsunami iliyotokea Japani ile miaka mingapi iliyopita, unajua ni kitendo cha ajabu sana, nasema kwamba kumbe ulimwengu unaweza ukabadilika sekunde moja, alafu kila kitu kikawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia ile klipu ya tsunami ya Japani, ndio utaona kwamba wanadamu tuamke. Majumba tunayoyathamini yanachukuliwa namna hii, yanaenda. Watu walikuwa wanaendesha magari, tsunami inakuja, mtu anaacha gari anaanza kukimbia kwa miguu, na bado anachukuliwa. Kila kitu sekunde chache kinachukuliwa. Ndugu zetu juzi juzi hapo Hanang wamechukuliwa na matope. Ukiwasikiliza wale wanaosimulia wanasema, mimi nilitoka nje nikaona kama kitu cheusi kiko juu hivi, ghafla nyumba, miti, kila kitu kimechukuliwa, kimeondoka. Mwanadamu, ipo siku vitu vitatokea ghafla. Tusije tukapoteza kanisa katika uamsho, tusije tukapoteza imani ya unyakuo, tusije tukapoteza tumaini la kuishi milele, tusije tukapoteza kwa namna yoyote kwa sababu ya mambo yanayopita, kula na kunywa, kutokea hapa kuingilia pale, matukio hivi hivi, tusije tukapoteza hapo. Mungu awabariki sana. Karibu Bishop.
Asante Baba yetu Mungu wa rehema unayetupenda, Mungu wa mbingu na nchi. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo, ukaumbe imani zaidi katika kuyatambua yale umetukusudia, ili Mungu kama mtume wako alivyonena tuweze kusimama, tuweze kustahimili hata siku ambayo umekusudia ya kutuepusha na siku ya dhiki kuu inakuja mbele yetu. E Mungu wa mbingu na nchi, tusaidie. Libariki neno lako hili, kila aliyelisikia Mungu wa rehema aone msukumo mpya, aone uamsho, aone utashi mkubwa kusimama katika kuamini kila ambacho Mungu umetueleza, kila ambacho kama kanisa tunakingojea. Baba, mbariki mtumishi wako aliyenena neno lako, na uthibitisha maneno ya mtumishi wako, lithibitishe ili kukaa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu tumpigie Mungu makofi. Mungu akusaidie kuyashika haya, na wewe uliye na simu ambayo inaweza kupeleka katika YouTube, haya mahubiri yanakuwepo. Hata ukifika nyumbani unaweza kufikiri kufungua ukaona Mito ya Baraka TV, Bishop Edna Kuliwaki aliyokuwa anafundisha habari za imani, utayaona hayo. Lakini pia ndugu zetu wa vyombo wana record, unaweza ukaambia wakupe flash ya mafuriko, unasikiliza mara kwa mara ili imani yako isitindike. Bwana asifiwe wa Mungu. Kama alivyonena, siku ya kuombea uamsho, na leo uamsho wetu tunazingatia masuala ya imani. Kwa sababu nimepata neno la utangulizi, basi tusimame tumuombe Mungu, na tukiongozwa na mnenaji kama ambavyo ameleta, tuweze kuombea imani ndani ya kanisa lake. Kanisa lake lisiyumbishwe pamoja na mambo mbalimbali yanayojitokeza, bado tusimame katika kile ambacho tumeaminishwa. Karibu sana Bishop, kwa kadri ambavyo pewa funuo huu juu ya imani, tuongoze yale ambayo umetupasa kuyaombea. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani ni maneno ya Mungu mwenyewe kwa ajili yetu sisi watoto wake. Anazo baraka nyingi, anazo ahadi nyingi kwa ajili yetu. Lakini ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ndani ya ufalme wa Mungu kwamba mwenye haki wa Mungu anapokea kwa kadri ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ninaamini kabisa, mimi na wewe tunazo ahadi nyingi binafsi ambazo tunamwamini Mungu kwamba hizi zinaenda kutendeka. Lakini pia kwa nyongeza tunayo ahadi ambayo Bwana amesema nasi kama kanisa kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka wetu sisi wa kuteka nyara, kwamba yeye Bwana ameandaa mazingira yote yako sahihi, lakini pia kwamba hatutaweza hivyo bila kuwa na imani iliyotoshelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumejifunza imani chanzo chake ni neno la Mungu. Imani chanzo chake ni neno la Mungu. Basi tunapoenda kuomba, Kumbuka kila neno ambalo lilifunuliwa kwako ukalipokea kwa shangwe kwamba limesema habari yako, limesema habari ya uponyaji, limesema habari ya baraka, limesema habari ya kukufariji, limesema habari ya kukuonya, limesema chochote kile kwa upande wako. Hilo neno likumbuke. Ukilikumbuka, zaa imani. Imani ambayo haitatingishwa na jambo lolote lile la kimazingira ya waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko machoni pako, sisi ni watoto wako, e Mungu mkuu. Wewe ambaye hujatuficha siri za ufalme, umesema mkipokea neno, hilo neno linafanyika mbegu ya kuzaa imani. Na wewe Mungu huiangalia ile imani kwa mtumwa wako, ukafurahishwa sana na mtu anayeishi kwa imani. Baba zetu wa imani waliotutangulia, baba zetu wa imani waliotutangulia, akina Ayubu, akina Ibrahimu waliishi kwa imani. Nawe Mungu uliachilia mambo yote uliyowaahidi. Watumwa wako jioni ya leo, wa baba hawa na wamama hawa, e Mungu umesema nao maneno mengi, umewapa ahadi nyingi wanazozikumbuka na wasizozikumbuka. E Mungu, mchana wa leo ombi letu, imani iliyokuwa imesinzia ikapate kuamka tena, imani iliyokuwa imekufa ikapate kufufuka, imani iliyokuwa ndogo ikapate kuongezeka. Maana wewe Mungu umesema hata imani ikiwa ndogo kama chembe ya haradali, wewe Mungu utasema tunaweza tukahamisha milima. Basi imani zetu, e Bwana, jioni ya leo tunaomba msaada wako. Maana Yesu ulipokuwa duniani ulikutana na baba yule ambaye alisema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mahali pengine imani zetu zimetindika kwa sababu ya mazingira. Wewe Mungu tusaidie kuona kwamba neno lako pamoja na imani yako vinasimama katika nyakati hizi ngumu za majaribu, katika nyakati hizi ngumu za shida na adha, katika nyakati ngumu tunazopita nazo, imani yetu isitindike, e Bwana, maana sisi ni watoto wako, tunastahili kupokea. Ndipo jioni ya leo tunaungana mahali hapa, nikiachilia imani ya uponyaji ikatembee kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kupokea mtoto ikatembee kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kuanzisha biashara ikapatikane kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kununua na kuuza ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya kujenga nyumba ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya utumishi ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya kupata ndoa ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani hiyo Bwana isibadilishwe na kitu chochote, maana wewe Mungu ukisema ndio, ni nani atakayesema hapana? Wewe Mungu ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Imani zao e Bwana jioni ya leo zikaimarishwe e Mungu, zikaimarishwe e Jehova, ukawasaidie mmoja mmoja. Imani ile Bwana, imani inayozaa matunda, imani ya matendo, imani ya ujasiri, imani ile Jehova ikaonekane katika maisha yao katika jina la Yesu.
Yetu. Asante kwa rehema.
Tunasimama kinyume na roho za hofu, tunasimama kinyume na roho za mashaka na kukata tamaa, tunasimama kinyume na roho za kukosa ujasiri, maana sisi ni jeshi ndani ya ufalme wa Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Roho za hofu, roho za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma, roho za kusitasita, tunakuamrisha hama katika jina la Yesu. Ondoka katika maisha ya watu wa Mungu hawa, hama katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema sisi tumekombolewa kwa roho yenye ushujaa na ujasiri, sio roho ya hofu na kutetemeshwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe roho ya hofu, wewe roho ya kushindwa, wewe roho ya kukata tamaa, wewe roho ya kusitasita, wewe roho ya kurudi nyuma, toka katika maisha ya watu hawa. Achia maisha yao, achia nafsi zao, achia akili zao, achia ufahamu wao katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunalileta kanisa lako ulilolitakasa kwa damu ya msalaba, ulilolizaa kwa upya, Ulilolitengeneza kusanyiko lako ili tufanyike mashahidi katika ulimwengu huu, ili tukusubiri kwa imani kwa ajili ya unyakuo.
Yes, Lord.
E Bwana, yaonekana muda umepita, lakini neno lako linasema kwako wewe Mungu siku 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na siku maelfu. Muda uliopita, muda ujao, wote kwako ni stahili yako e Bwana. Tunaliombea kanisa na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa. Roho ya kukata tamaa kusubiri unyakuo, roho ya kukata tamaa kusubiri Kristo kurudi mara ya pili, roho za uongo zinazonyanyuka na kupoteza kweli ya Kristo, tunaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu zikanyamazishwe kimya katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Biblia inatuambia katika waraka wa pili wa Timotheo 3 kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Kutakuwa na waongo wengi na wengine watajipenyeza hata makanisani. Kutakuwa na roho zinazodanganya, kutakuwa na roho za kuleta injili tofauti. Lakini jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya kanisa likapate kuhuishwa, kusimama na imani ya kweli kwamba upo unyakuo, tukasubiri unyakuo kama vile Nuhu alivyosubiri kwa miaka mingi bila kukata tamaa, na siku ile ya hukumu ikafika, na siku ile ya gharika ikafika, akaokolewa yeye na nyumba yake.
Yes.
E Bwana, utustiri, imani ikapate kutuokoa siku ya mwisho, imani yetu ikapate kutuokoa siku ya mwisho, tukasimame kwa ujasiri mpaka siku ya mwisho. Mtume Paulo anasema, safari nimemaliza na imani nimelinda. E Bwana, tusaidie kulinda imani. E Bwana, utusaidie kukaza mwendo. E Bwana, usaidie kanisa lako kutunza imani ya wokovu. E Bwana, usaidie kanisa lako, e Jehova. Tunapita pagumu, lakini we Mungu ulisema kupitia Injili ya Luka kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na neno lako linasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Tutie ujasiri wa kushinda ulimwengu, maana upo ulimwengu ujao, ipo milele ijao, upo ufalme ujao ambamo humo tutalishwa, tutabadilishwa, tufananishwe nao, tutaenda kuishi milele pamoja nao. Ndiko tunakokwenda, wala hatukati tamaa, wala haturudi nyuma, katika jina la Yesu. E Bwana, tusaidie. E Yesu, usaidie katika uamsho huu, injili itakapowafikia mataifa wakakumbuke ipo mwisho katika ulimwengu huu. Upo mwisho wa mtu mmoja mmoja. Kila nafsi itakurudia wewe na itatoa hesabu ya mambo yote yaliyo wazi na yaliyofichika. E Bwana, utusaidie kutukumbusha na kukumbusha ulimwengu akimbilie kwa wokovu wako Kristo Yesu. Injili yako ikahubiriwe na mateka wakapatikane kuja ndani ya ufalme wako. Sawa sawa na neno lako unasema tutatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Utufanyie watumishi wako jeshi la kwenda kuhamisha watu watakaposikia injili ya wokovu, watakaposikia injili ya kurithi milele, watakaposikia injili ya uzima wa milele, watakaposikia injili ya ufufuo, wakapate kutii na kukimbia. Maana ipo neema hata sasa, maana upo wokovu hata sasa, maana damu ya Yesu bado inawatetea hata sasa. E Bwana usikie, e Mungu sikia maombi yetu, ukasaidie mataifa, ukasaidie nchi, ukasaidie watumishi. E Yesu, Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya makanisa ya Kipentekoste. Baraza limeweka mkakati wa miaka 10 kuweza kuongeza idadi ya makanisa, kuongeza watu waliookoka, kuongeza. E Bwana, tunaombea huo mkakati, tunaombea uwezeshi, tunaombea watumishi maongezeko, tunaombea e Bwana kila mmoja katika nafasi yake. Tunaombea karama na vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tunaombea mwinuko mpya, tunaombea uamsho mpya, tunaombea uamsho wa Pentekoste, tunaombea kanisa la mitume likainuke tena kwa moto, e Bwana, ili Yesu ikajulikane wewe ni Mungu. Na bado hata sasa upo unaliangalia kanisa lako, na bado hata sasa unazidi kuokoa, na bado hata sasa unawapenda walimwengu wote, Nawe umeapa kwamba hupendi hata mmoja akapotea, bali wote wafikirie toba na kupata uzima wa milele. E Yesu, kupitia Roho yako Mtakatifu, fanya ushuhuda kila mahali, kila mahali. E Bwana, tunaombea vyombo vya habari, tunaombea YouTube ya kanisa, tunaombea televisheni za makanisa, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zikapeleke injili, ukapatikane ufadhili wa kupeleka injili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunauweka tena wakfu mwaka huu 2024, mwaka wa kuteka mateka, mateka e Bwana, mateka ulioandaa, nyara ulizoziandaa, nyara ulizoziandaa, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, miradi mikubwa, projekti kubwa kubwa, namna fulani, vibali vyako e Bwana, kibali chako Yesu, nafasi zote e Bwana ulizoziandaa kwa ajili ya watoto wako kujenga ufalme wako. E Bwana usinyamaze, e Mungu usikawie, e Bwana usipungue, kwa sababu utatenda na zaidi ya kutenda, nasi tutathibitisha kwa neno la ushuhuda kwamba hakika Bwana alitutendea. Baba, tunashukuru, asante kwa uaminifu wako hata kwa ajili ya watumishi wako, baba yetu Dr. Bruno Mwakibolwa pamoja na mama. Kama viongozi tunaweka mikononi mwako e Bwana, zidi kuwaongoza, zidi kuwainua, zidi kuwafungulia mwigo, zidi kuwafungulia njia, zidi kuwainulia msaada, zidi kuwategemeza, zidi kuwatetea e Bwana katika yote magumu wanayopita nayo katika uongozi. E Bwana ukafanyike njia, e Yesu ukafanyike msaada, e Bwana ukatende, e Mungu ukakomeshe yote ambayo yanawazuilia katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Asante Mungu wa rehema, wewe ni Mungu tendaye zaidi ya tuyaombayo, wewe ni Mungu tendaye zaidi ya tuwazayo. Asante Mfalme wa ajabu kwa msaada wako, kwa Roho yako Mtakatifu uyathibitishaye neno la watumishi wako. Tie nguvu Bwana kila mmoja wetu kwa kadri ambayo Mungu umetuleta mahali hapa, maana Yeremia asema njia ya binadamu haipo katika nafsi yake, wala kuelekeza miguu hakupo katika uwezo wake. Tuko hapa kwanza, Mungu umetegemeza hatua zetu tuweze kuimarisha imani zetu. Mungu, tuendelee kuona kwamba yako mambo makubwa mazuri Baba uliyotuandalia, maana Mungu wetu wewe ni baba yetu katika Yesu Kristo. Haiko baba sio hurumia watoto wake. Kwa ajili hiyo Mungu wa rehema, tunakushukuru kutuleta nyumbani mwako, tunakushukuru kwa mtumishi wako uliyemwandaa vizuri katika kipindi cha uamsho. Mungu kutimize yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu piga makofi kwa Bwana. Tukae. Tangu tumeokoka tumeona nguvu ya neno la Mungu kutuinua na kutufikisha hapa tulipo, tunapokuwepo kwenye ibada. Mungu anaposema na sisi hatubaki pale pale. Ndio maana nikupongeze wewe ambaye umemtii Mungu kwa kuwepo mahali hapa, maana haya ni maagizo ambayo tumepewa na viongozi aliowainua Mungu katika baraza la makanisa ya Pentecost. Kama hapo hujaokoka, tumia fursa hii kuingia katika waliobarikiwa, maana kuokoka ni kuingia katika wale waliobarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, waliookolewa na kuhamishwa toka ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa mwana pendo lake. Kama upo wenyeji wako unahamisha kutoka hapa Tanzania unapeleka wenyeji wako mbinguni, au wenyeji wako unakuwa mbinguni kama upo. Kama tumeokoka, Mungu abariki sana. Lakini Mungu tupate ujasiri kuwafuata ambao Mungu ametuagiza tuwalete katika ufalme wake. Tuwalete mateka wengi katika ufalme wa Kristo. Wako wengi ambao hawajasikia habari za Yesu Kristo, hawajajua kuwa Mungu wetu, hawajajua upendo wa Mungu wetu. Tukawatangazie, Tukashuhudie, tukahubiri, ili na wenyewe waepuke siku ya Bwana ya kutisha inayokuja juu ya uso ulimwengu. Siku hiyo inatisha, haijawahi kutokea. Kwa upendo ambao Mungu ameweka ndani yetu, tuwaendee ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Wakati ni sasa kuokoka. Nimlete mtumishi wa Mungu mchungaji wa zamu kuombea matoleo. Mtumishi wa Mungu katika maombi alituongoza, amekava vitu vingi sana, na Mungu wetu anatenda zaidi ya tuyaombayo, anatenda zaidi ya tuyawazayo. Tunajua kwa sehemu, ni Mungu anajua kwa utimilifu hata mahitaji yetu, hata vilio vyetu, hata maombi yetu anajua, maana anajua yote. Karibu sana kwa ajili ya kuombea, na senior pastor atasimamia swala la matoleo.
Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto zako Bwana tunashuka na kunyenyekea Mfalme, tukisema asante kwa neno lako la uzima. Asante Roho Mtakatifu, tumekuona kwa namna ajabu. Asante, umelituma neno lako kwetu Bwana ili kutuponya. Umelituma neno lako Mungu ili kututia nguvu. Umelituma neno lako Mfalme ili kutuimarisha. Asante Mungu. Tazama ni wakati mwingine wa matoleo Mfalme. Tumeleta sadaka mbele zako Mungu. Tumeleta sadaka mbalimbali. Wengine wameleta zaka, wengine wameleta malimbuko, wengine wameleta ahadi zao Mfalme. Mungu, pokea sadaka zetu, zitakabari Bwana. Sadaka hizi Mungu zikaja na majibu ya maswali yetu Mfalme. Sadaka hizi Mungu zikalete uhalali wa kujibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Kamkumbuke kila mmoja atakayenyosha mkono wake kukutolea Bwana, ukamuonekania kwenye maisha yake Bwana, ukamuonekania kwenye biashara, kwenye mambo yao yote Mungu, hata kwenye mipango Jehova, sadaka zao zikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu, maana unakwenda kufanya kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa maombi kwa ajili ya matoleo. Wale ambao wamekuja na nadhiri, ulikuwa umemwahidi Bwana kwa mambo fulani fulani, Mungu amekufanikisha. Siku ya leo umekuja na sadaka, basi tafadhali karibu na sadaka yako tuweze kumshukuru Mungu. Kama kuna mtu amekuja na nadhiri, wakati ni huu, njoo na sadaka. Kama kuna mtu amekuja na zaka, umefanya kazi sehemu ya 10, tunatakiwa tumrudishie Bwana. Karibu kama kuna mtu yote ambaye amekuja na zaka. Amen. Kama hamna mtu yeyote, basi wakati huu tutakuwa tunaendelea na sadaka, mtiririko wa sadaka. Tunaanza sadaka ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na sadaka ya ibada. Baada ya sadaka ya ibada tutamtolea Mungu kwa ajili ya kumega mkate pamoja, na mwisho kabisa tutakuwa na changizo kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nitakuwa namkaribisha Mama Makangale atakuja kuimba. Mama Makangale atakuja kuimba wakati tunamtolea Mungu wetu sadaka kwa mtiririko ambao nimeuelezea. Mungu awabariki.
Hakika kwa mafundisho kama haya lazima tusonge mbele, lazima tusonge mbele, lazima tusonge mbele ndani ya Yesu Kristo. Penda sana mafundisho, maana apenda mafundisho apenda maarifa, na watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini wewe unayependa mafundisho hutaangamizwa. Haya yanakuja kwako yanakuimarisha. Wakati nainua matoleo haya nikutie moyo. Mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, Solomon Sage, kasema natuma 1,500,000 ikiwa ndio sadaka yangu kwa ajili ya ujenzi. Kwa piga makofi kwa Bwana. Itutie moyo. Yuko Marekani. Lakini karibu kila mwezi haipungui 1,200,000. Na mtu ambaye labda miaka 4 5 tangu ameondoka katikati yetu hajaja tena. Na ananiambia kwamba alikuwa Dubai. Naambia kama umefika Dubai si ufike Tanzania bwana. Sema nilikuja kwenye mkutano na rudi tena Marekani. Piga makofi kwa Bwana. Mungu ambariki sana, Mungu amjalie kuteka nyara kwa kadri ambavyo ameendelea kukumbuka kazi ya Mungu ya ujenzi mahali hapa. Tusimame watu wa Mungu, tunainua matoleo. Baba uko mbinguni, tunainua matoleo haya kwako. Mwanzilishi wa ibada pamoja, katika ibada pamoja unaagiza tukutolee matoleo ambayo Bwana umeyatamka, umeyataka katika neno lako, na watoto wako kwa unyenyekevu mkubwa kadri tujalia tumekuletea matoleo haya, yapokee na kuyaongeza, kuyazidisha. Wabarikiwe mjini, wabarikiwe mashambani, wabarikiwe kila mahali kwa mikono yao. Maadui zao wajapo katika njia moja wafanye kupiga na kutanyika mbele za macho yao katika njia saba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you very much indeed. Mungu akubariki sana. Nimwalike mchungaji Zam kama na matangazo, lakini nikwambie Morning Glory tunaendelea. Wewe ambaye hujafika nikutie moyo. Jitie moyo katika Bwana. Ukisema ni mbali kutoka wapi? Pale ambapo Mungu amechagua jina lako, ndio hapo anataka uende, uje. Untwike fadhaa zako kwa siku hiyo. Uliombee taifa letu, umwombee rais wetu, makamu wa rais, viongozi wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi ambao Mungu ameweka, anahitaji maombi yetu tukae kwa amani na utulivu. Karibu sana Mchungaji Kupa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kuna mkesha. Mkesha upo kesho Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Usipange kukosa na mwambie na mwingine. Amen. Basi tufunge. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalibariki jina lako Mungu mkuu. Tunasema asante Bwana Mungu kwa neema na wema wako. Asante Bwana, umetusaidia hata sasa. Wewe Ebeneza umefanya siku ya leo. Umetupa neema na kibali kuja imani mwako Mfalme. Tumekuja kwako Bwana, tumekula, tumeshiba Jehova. Tunakushukuru kwa wema na matendo yako makuu. Sante Bwana, umelituma neno lako kwetu. Sante Mungu, hata umemtumia mtumishi wako kama chombo chako. Tumekuona Kristo Yesu ukidhihirika Bwana. Tumeona Mungu ukijitukuza katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, nguvu iliyo nyuma neno lako Mfalme ikakae ndani yetu Bwana, ikatufae Mungu kwenye wokovu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tazama ni wakati wa kuahirisha ibada yetu Bwana Mungu, tunajiweka mikononi mwako. Tembea nasi Bwana, uso wako Kristo Yesu uende pamoja nasi, tukapate raha Mungu kwenye kazi zetu, tukapate raha kwenye biashara zetu, tukapate raha kwenye nyumba zetu kwa nguvu ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ulinzi kwa kila mmoja, ponya hatua za kila mmoja, ponya vyombo utakavyopanda Mungu, vitakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Tunafunga kila roho za maripizi, tunafunga roho za visasi kwa jina la Yesu. Kila roho za mauti na ajali zikanyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikamfunike kila mmoja katika jina la Yesu. Baba tumeomba, amen. Amen.